Ndugu wa Tanzania wenzangu, leo nimeamua kuzungumzia hoja hii mbele ya waandishi wa habari kwamba taifa hili la Watanzania ni taifa ambalo dunia nzima linaelewa kwamba linapiga hatua ya kimaendeleo. Tulikotoka, tulipo na tunakoelekea ni kuzuri zaidi. Lakini ni vizuri tu tukasema kwamba kama wakati tulipokuwa tunaunganisha TANU na Afro-Shirazi, tulisema mema ya TANU tutayaendeleza na mema ya Afro-Shirazi tutayaendeleza na yale mabaya tutayaacha. Sasa basi, wakati umefika wa kufanya yale yale ambayo wazee wetu waliounganisha hivi vyama waliahidi. Kwa hiyo chama cha CCM kina wajibu wa kukumbuka mema na kuyaendeleza mema na kuyasimamia mema ili taifa hili liwe na kumbukumbu nzuri tunakotoka, tulipo na tunakokwenda. Karibuni hivi tumeona mambo mengi ya maendeleo yaliyotajwa katika Chama cha Mapinduzi juu ya miaka minne mitano ambayo tunaelekea nayo, minne mitano, kwa sababu tayari tuko kwenye mwaka wa tano. Mambo mengi tu wameyataja, mengi tu na yana haiba kubwa kwa Watanzania, lakini linalotusikitisha na linaloonesha kwamba kwa nini kuwe na utaratibu huu na huu si utaratibu wetu, tunakuwa na reference nyingi tu za viongozi mbalimbali, ni utaratibu wa kuonesha miradi ambayo uasili wake ulitokana na rais aliyeondoka kwa rehema ya Mungu, sababu alikufa John Pombe Magufuli, lakini asilimia kubwa ya miradi yake tayari ilikwisha anzishwa, kwa maana ya kwamba serikali inasimamia utekelezaji. Inasikitisha sana kuona kwamba John Pombe Magufuli ambaye ndiyo kivutio kikubwa cha Watanzania wanyonge, na kusudia wanyonge Watanzania ambao walikuwa hawajui watakula nini asubuhi, watakula nini mchana, watakula nini jioni. Huyu bwana alifika pahala akaweza kunyanyua maisha yao kwa asilimia kubwa. Nchi hii wamachinga walikuwa wanaonekana kama ni watu tu wa kawaida, hawana maana yoyote katika jamii. Lakini baada ya kuja John Pombe Magufuli, wamachinga walipata nafasi kubwa ya kuweza kujenga uhalisia wao, maisha yao, familia zao, kutokana na uongozi wa kiongozi ambaye alikuwa anapenda wanyonge, na wanyonge wale wakajitutumua, wakafika pahala wakawa watu ambao familia zinawategemea. Hili halikuwa jambo dogo, halikuwa jambo rahisi kuweza kuona kwamba rais wa nchi anapambana kuona mtu ambaye hamiliki mkate wake anapata nafasi ya kumiliki mkate wake. Halikuwa jambo dogo, lilikuwa jambo kubwa. Halafu tuangalie basi maendeleo mangapi alifanya huyu, mengi tu. Pale Mwanza watu walikuwa wanaliwa na mamba akajenga daraja kubwa sana, na historia yake alitoa yeye mwenyewe jinsi gani ilivyozama pikipiki pale ambayo yeye alikuwa ndani ya mashua. Sasa kimsingi ni kwamba aliamua daraja lile kwa ajili ya watu wa Mwanza na Watanzania wote wapite pale kwa ajili ya kuondosha tatizo, ili watu wapate kuwa na uhuru wa usafiri wao kutoka huku kwenda huku, ili Tanzania inajitanua kimaendeleo. Hali kadhalika tumeshuhudia madaraja mengi tu, mengi sana aliyoyasimamia katika nchi yetu, na hatimaye yakaweza kuleta maslahi mbali. Tumegundua Bwana John Pombe Magufuli alipoondoka kwa 80% bwawa la umeme lilikuwa tayari lina mwelekeo wa kutoa umeme tayari. Kazi ndogo tu iliyofanyika, Watanzania wakaweza kuondokana na dhiki ya umeme. John Pombe Magufuli aliweza kusimamia utaratibu wa kuleta mabasi ya mwendokasi kuondoa tatizo ndani ya nchi ili watu waweze kusafiri kwa haraka na kwenda makazini, kwenda na kurudi. Tuliliona hilo. John Pombe Magufuli alifikia pahala akaanzisha kitu cha ajabu, kitu cha aina yake. Sisi kama wanasiasa tulikwenda pale Kilosa Kuangalia shimo lile wakati linachimbwa kwa ajili ya kutaka kupita train, tukawa tunaulizana. Tumekwenda pale sisi viongozi wote wa vyama vya siasa tumekwenda pale usiku, tumepelekwa kwa gari makusudi, tukaona ile drilling inapofanywa ya kukata milima ile ili kuwa treni itapita. Na mimi nilikuwa mmoja wa watu waliokuwa wakiuliza masuala mbalimbali katika hoja ile. Leo Tanzania imepiga hatua katika Afrika ya kuwa na treni ya umeme unaoondoka Dodoma Dar es Salaam masaa 4, unaondoka Dar es Salaam kwenda Dodoma masaa 4. Na hiyo ni kwa sababu gani? Watanzania wamejengewa vituo mbalimbali vya kushuka, ndio maana ikienda kwa masaa 4. Ilikuwa ni masaa 3. Masaa 3 tu unaondoka Dar es Salaam na kwenda Dodoma masaa 3, na tuliwahi hivyo wengine. Sasa kwa sababu tu kuna vituo vimejengwa sehemu mbalimbali ya njia kutoka hapa wanaita Chalinze kwenda mbele huko, ndio maana unafika kwa masaa 4. Lakini je, masaa 4 ni sawa sana masaa 10 ya basi? Maana masaa 4 ambayo tunasafiri kwa treni ni sawa sana masaa 10 ya basi, sababu ulikuwa unaondoka hapa mpaka unafika katikati ya safari hujui ukae upande gani, kile upande unaokaa unakuunguza. Kwa hiyo inabidi wewe ukae kama kaa tu mle ndani ya basi, hujui ukae namna gani, sawa sawa huipati kwa jinsi ya machofu ulionayo. Yote haya maendeleo haya aliyofanya huyu bwana hayakuonekana. Angalau mkatueleza tu historia hii ya kitendo hichi kilianzishwa na Mheshimiwa Rais wa kwanza Mheshimiwa John Pombe Magufuli, na hatimaye akakabidhi kijiti baada ya kufa kwa Mheshimiwa Samia, na Mheshimiwa Samia naye akamaliza. Sasa kwa mtu aliyekuwa hana muono wa mbali, anaona mambo yote yamefanywa na Samia. Si kweli, si kweli. Mheshimiwa Samia alichokuja nacho kikubwa, mimi ninachokiweka kwenye mindset yangu ni reform. Alileta 4R ambazo yeye mwenyewe alizijengea nguvu na uhalali kwamba labda zitafanya kazi, lakini matokeo yake mimi naweza nikasema hizo 4R zimebakia kwenye mafaili yake pale Ikulu, lakini kwa wananchi hakuna maridhiano. Kwa wananchi kuna woga tu uliopamba moto, na ndio maana akawa yeye hakuzitilia umuhimu. Hakuna. Na kama ingezitilia umuhimu tungeona kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tungeona hapa kwamba kweli wenzetu wamekubali mabadiliko, lakini hapana, tulirudi kule kule nyuma tulikotoka. Ubabe na nguvu ilitumika na watu kupoteza roho. Sasa ina maana gani hizo 4R? Ukiangalia zaidi ni kwamba Mheshimiwa Samia, labda kitu chingine ambacho mimi nasema amekuja nacho ni maridhiano yake yeye na baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani ambao walikuwa anawaita kwa kutizama labda huyu anafaa huyu hafai, lakini hakuna siku ambayo aliwaita mmoja mmoja akawauliza, je, wewe una shida gani? Wewe una shida gani? Wewe una shida gani? Wewe una shida gani? Hakuna. Na wengine wafikia hatua hata kumwandikia barua wanataka kuonana naye, lakini hakutaka. Kwa nini basi? Kwa sababu hakuwa tayari kujenga demokrasi ya Magufuli. Ninaamini Magufuli ungemwandikia barua vyama vya siasa kuonana naye, basi mimi naamini ingekubali. Ingekubali kwa sababu yeye alikuwa anaweza kutoka Mwanza au anatoka kwao kule Chato, anasimama katikati ya barabara, alafu anamhoji mtu mmoja mmoja mwenye shida. Ule ni ujasiri na uongozi, kwa sababu hata manabii wengine walikataa uongozi. Nabii Luqman alikataa uongozi, sababu uongozi ni kazi ngumu. Nabii Luqman alikataa uongozi, alipelekewa ujumbe akubali ama uongozi au hikma, akakataa uongozi, lakini akakubali kuwa baba wa hikma. Sasa kuwa kiongozi lazima ukubali kwamba wewe utakuwa mtu wa kubeba mambo mengi, kama vile John Pombe Magufuli alikuwa anasimama, anawasikiliza machinga, anasikiliza mama ntilie, anasikiliza watu wenye kesi, anakwenda magerezani, anakwenda kila pahala kuhoji shida za watu. Ule ndio uongozi, ule ndio uongozi, ule ndio ujasiri wa uongozi. Ujasiri wa uongozi si kutembea tu na vimurimuri, gari inakwenda spidi 120, Ikianguka ringi halikai, yote yanatoka maringi kutokana na mwendo unakwenda. Eti unakimbia nini? Nchi yako, kila mtu anakujua. Mbio za nini? Baada ya kusimama ukasikiliza shida, baada ya kukaribisha shida, leo matokeo yake wewe una shida unakimbia. Kiukweli ni kwamba lazima serikali iandae utaratibu madhubuti wa kumbukumbu za John Pombe Magufuli katika nchi hii, sababu Samia alipigiwa kura kama mgombea mwenza, lakini aliyepigiwa kura hasa ni Magufuli, ndiye aliyepigiwa kura kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa mujibu wa katiba yetu, makamu wa rais akiwa yeye alichukua nafasi ya marehemu, hatimaye akaapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa asiondoke bila ya kukumbuka kwamba huyu ndiye aliyenifikisha hapa, Mungu mwenyewe, na huyu kiumbe chake kuondoka, mimi ndio nikawa rais wa nchi hii. Kwa hiyo ni jambo la ajabu kabisa kwamba wewe unafika pahala yale mema yake unayasahau. Watanzania leo hii kila mmoja analia na maisha magumu. Kwa sababu nini? Mambo ulipokuja umeyabadilisha. Nchi hii ilikuwa haitoi vyakula nje ya nchi. Vyakula vilikuwa rahisi, michele ilikuwa rahisi, maharage yalikuwa rahisi, sembe ilikuwa rahisi, kila kitu kilikuwa rahisi. Kwa nini? Vilikuwa vinauzwa ndani humu humu. Mtu akipata shilingi zake 2000 ananunua chakula, anapikiwa na watoto wake. Leo 10,000 kama senti 5 tu. Vyakula vimepanda bei, na huu mfumuko wa bei umekuja baada ya wewe Mheshimiwa Rais kuruhusu watu kutoka Burundi, Rwanda, Congo DRC kuja kuchukua vyakula hapa. Mpaka leo vyakula ni ghali kwa sababu ya yale ambayo yalifanyika hapo katikati. Kwa hiyo tunakushauri Mheshimiwa Rais, tunakushauri ni vyema kabisa kuwa na reference za Magufuli za waziwazi zinazoonekana na zinazoweza kuelekezwa Watanzania wakazijua. Tusisahau. Na mimi nimeshangazwa sana kuona kwamba Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye tulisikia pale kwamba ni mzee wa chama akisema kama wachawi wamekufa. Nilishangaa, maana nilipata nafasi ya kujiuliza nikapata kigugumizi mimi. Wachawi wamekufa ni nani? Mchawi nani aliyekufa? Mchawi gani alikufa? Wachawi hawafi, ni binadamu, wapo mpaka leo wachawi. Mpaka hivi ninavyokuambia wachawi wako nchi hii, na Tanzania ina wachawi wengi, wapo. Kama una imani wamekufa, hawajafa, wapo, hawajafa, wapo. Mimi nakwambia kipemba kabisa, wachawi wapo. Leo unakwenda kusema wachawi wamekufa, eh? Lazima viongozi mnapokaa katika majukwaa mtumie lugha ambazo haziwezi kuleta ukakasi. Lugha nyingine zinatufanya tukifanya translation mnaweza kuona kwamba huyu mtu wa aina gani huyu. Ina translate nyingi ile lugha ina translation nyingi, translation nyingi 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 mno, kwamba wachawi wameshakufa. Who is he? Huyo mchawi nani? Huyo alikufa nani? Ask your question, your mind. Ask this question. Mimi nashangaa sana Watanzania. Viongozi lazima mjue kwamba nyie ni kioo. Mnapokaa kwenye platform mnazungumza na Watanzania, basi yale maneno yenu mkiondoka pale, sisi tunayajaji, tunayatafutia suluhisho, tunayatafutia hukumu. Ndio pale ambapo narudia kusema kwamba kuna kiongozi mmoja pale pale naye alisema kwamba mgombea urais wa Zanzibar basi atakayejitokeza atakuwa hana akili timamu. Kwa nini? Vyama vingi vimefutwa. Maana hivi vyama vingi vimefutwa, maana hivi vyama kazi yake ni kuwa vinashindana. Sasa je, vimefutwa? Msajili ametoa taarifa kufuta hivi vyama. Je, hao ambao watajitokeza, wewe una hospitali ya kwenda kuwapima upata ushahidi kama hawa ni wandazimu, hawana akili timamu? Je, huyo wako wewe ambaye unataka agombee, una uhakika kama ana akili timamu? Ni jambo la kujiuliza, maana unapomuuliza mtu mzima lazima ujiulize. Sisi tumeshuhudia chaguzi nyingi bwana. Tumeona chaguzi za Hizbu na Afro Shirazi, ZBP na Afro Shirazi. Tumeona chaguzi za ndio na hapana za Mwalimu Nyerere. Tumeona chaguzi nyingi mpaka leo tumekuja kwenye mfumo huu wa vyama vingi umerudishwa tena.
Wewe unaopiga vita moja kwa moja totally, unasema atakayejitokeza kugombea urais wa Zanzibar hana akili timamu. Na mimi nasema atakayepigia kura CCM ni mpumbavu wa kufungwa gogoni, hana akili timamu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kilichojaribu kunyanyuka kwa wananchi, hakuna. Maisha ni magumu, bado ni yale yale, wala sio watu hawali majengo, wala watu hawali magorofa, wala watu hawali mabarabara. Watu watakapokuwa na afya zao kwa kula, basi hata huko hospitali itakuwa madaktari wanakaa wanasubiri. Mtu kwanza ni kula, akila mtu haumwi. Mtu akishiba hapati maradhi, maradhi ya ovyo ovyo hayaendi. Leo watu wanagonjwa siku zote, wanakwenda hospitali. Ukienda hospitali utafikiri labda kuna mkutano wa hadhara. Ukienda pale hospitali basi utafikiri kuna mkutano wa hadhara. Humjui mgonjwa, humjui atajaleta mgonjwa, wote wagonjwa. Kwa nini? Hawana afya, wanalala na njaa, wanaishi vibaya, maisha magumu. Na ndio maana leo sisi tunajitokeza kukwambia bwana, CCM bye bye. Ukitaka usitake unaondoka. Wewe tunakujua kama unashinda kwa kutumia dola, na dola mara hii tunakwambia kabisa, na hakika utaheshimu katiba, utasubiri kumpigia saluti atakayeshinda. Una hakika kwamba wewe unategemea tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi nayo itatangaza kwa uhalisia wa mtu aliyepata kura. Ule utaratibu wa kupiga mafungu umekwisha, maana tume ya uchaguzi haihesabu kura kule Zanzibar. Na mimi naamini na huku bara ni hivyo hivyo ilikuwa. Watu wanapiga mafungu, ili fungu hili basi tunampa Chadema, ili tunampa ACT, ili tunampa FP, ili tunampa NRA, yani unapiga mafungu, huna muda wa kutangaza. Na nasema hivyo kwa sababu kura hazijahesabiwa, wewe unatangaza mshindi, ilikuwaje kama hukupiga mafungu? Maana kura hazijahesabiwa, wewe tayari unatangaza mshindi. Ilikuwaje? Ulizihesabu saa ngapi? Kwa hiyo tunaamini kwamba tume ya uchaguzi lazima ibadilike, na ni lazima wakati huo jeshi la polisi na baadhi ya vikosi vinavyotumika lazima vibadilike. Hamkufanya hivyo, no reform no election. Ukweli ni huo, tusifichane. Sisi sote ni Watanzania, hakuna mtu ambaye ana hati miliki ya kutawala milele. CCM hamna hati miliki, hakuna hati miliki mlioandikiwa. Hata wewe baba wa taifa aliwapa maneno mbalimbali, akawaambia msingojee kupigwa mawe, wakati umefika. Lazima mabadiliko yaje, kama vile ambavyo tunasema kwetu katika chama chetu mabadiliko ni lazima. Kwa hiyo tunawaambia kwamba lazima mara hii mabadiliko yaje, ama mshinde kwa uhalali au mshindwe mshukuru tumeshindwa, lakini sio kutumia nafasi yenu kama vile labda mlivyozoea huko nyuma. Hii nchi haitokaulika, nchi itawaka moto, na hatutaki huko. Tunataka tufanye uchaguzi wetu tukiwa huru na haki. Kiukweli ni kwamba kwa upande wa Zanzibar ningetaka kusema kwamba hili jambo linafahamika wazi, na juzi mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi umeturahisishia kazi sisi wapinzani wa Zanzibar. Ukweli ni huo. Tulikuwa na hofu kwamba labda wanaweza wakamleta mtu mwingine tukaja tukaanza kupambana na mtu mpya, lakini kwa huyo aliyeletwa kule Zanzibar, mimi naambia bye bye. Mimi nawaambia mimi mwenyewe bye bye, na nitashona shati huko nyuma niitie bye bye, kwa sababu nina uhakika kwamba hashindi, hana uwezo wa kushinda, na hicho kitu kinajulikana. Leo mimi nashangaa baada ya, lakini siwaingilii CCM na sera yao na utamaduni wao waliotumia. Lakini nawashukuru sana tu, wameturahisishia kazi ya kumuondoa Hussein Mwinyi kwenye madaraka. Asanteni sana.